Siku ya leo PMTV2 imeweza kupata exclusive phone ya msanii ambaye wa Bongo Flava, lakini kwa sasa hivi makazi yake sio tena hapa, na zamani alikuwa akifanya kazi pamoja na Yamoto Band, yani kwamba akiwa ni mmojawapo wa Yamoto Band, na tunajua kundi hilo sasa hivi lina zaidi hata ya miaka 8 halifanyi kazi, hawako tena pamoja, kila mtu yuko na shughuli zake huku na huku. Huyu hapa ENOCK BELLA, tunampigia simu tusikie mawili matatu kuhusiana na kile alichokuwa amekizungumza siku ya jana katika ukurasa wake wa Instagram kuhusu Bwana Mbosso, au tunaweza tukasema Bwana Yusuf Kirungi kutokea 254. Tunatakiwa tumsikilize. Una Lambo ninamua.
Hebu niache, hebu niache. Unapita na dumu la petroli, hebu niache.
Ni ujinga ujinga tu, hujaniua. Bado tunamvutia waya, yeah. Naogopa kupotea mama. Yaani wakati naendelea kusikiliza hii simu ikiwa inaita, unaweza ukapata feelings ya nyimbo zake nyingi sana by that time akiwa anafanya msanii ENOCK BELLA wakati yupo kwenye kundi la Yamoto Band ambao alikuwepo Aslay, alikuwepo yeye mwenyewe ENOCK BELLA, lakini na wengine wengi. ENOCK BELLA, mambo vipi bro?
Poa, mambo.
Safi, habari ya Kenya? Maana naona umetukimbia bwana siku hizi.
Kenya uko poa, na sijakimbia.
Familia inasemaje?
Tanzania ni nyumbani.
Eh.
Tanzania nyumbani, lakini pia Tanzania huwa pia nakuja, lakini si mara nyingi sana, na huwa siingii kwa taarifa na natoka bila taarifa, ndo maana.
Kwa nini unapenda private sana au tena ndo maisha yana upande wake wa pili ambao utamani watu wengine wafahamu?
Sometimes huwa sipendi sana kujiweka wazi kwenye kila mambo yangu. Wakati mwingine huwaga inanisaidia hata mimi mwenyewe pia. Sababu unajua ukishakuwa mwana sanaa hivi na ukishakuwa maarufu, sometimes unakuwa na maadui wengi wakati mwingine, kwa hiyo huwezi jua yupi ambaye anaweza kawa rafiki, yupi anaweza kawa mbaya. Kwa hiyo tunakuwa tunajificha hivyo kwamba sio kila kitu tukiweke wazi tu. Lakini sometimes napenda pia wakati mwingine kuna baadhi ya mambo mengine kama hususan kwenye mambo yangu ya sanaa kuyaweka wazi, hivyo naweka wazi.
Na umesema kwamba kazi zako za sanaa bado zinaendelea. Tumeweza kuona ulitoa wimbo wako wa mwisho ni kuhusiana na kifo cha Raila Odinga, lakini hapo hapo nyuma kuna kazi yako pia ulikuwa umetoa. Sasa mimi nataka nifahamu kwamba support kubwa kwa Wakenya katika mziki wako ipo au ipoje?
Support kubwa kwa Wakenya ipo, lakini jinsi ilivyo tofauti kidogo na nyumbani. Unajua, kwa tukizungumzia support ya kimuziki kwetu sisi tumegrow up sana, yaani Tanzania tumegrow sana, yani sana sana. Yaani Mtanzania anaweza akachukua swala la muziki kama ni maisha yake ya kawaida, na anaweza akachukua kwamba ni sehemu yake kabisa maisha yake au kazi yake ambayo inamuingizia kipato. Lakini kwa Kenya si sana, kwa sababu asilimia ya Wakenya wengi wamesoma, lakini hawajasomea mambo ya entertainment na hawajasomea kuhusiana na masuala ya muziki. Wao wamesomea labda kama entertainment labda za kwao wenyewe tu, hususan kwenye masuala yao labda ya kazi kulingana na makampuni wanayofanyia kazi, lakini sio kusomea kama sisi ambavyo sisi tumepitia mapitio hayo ya kujifunza muziki na kusomea muziki, kujua muziki unasemaje na unaweza kutengeneza vipi kuwa ajira yako na kuingiza kipato. Kwa hiyo support ipo, lakini si support ile ambayo mimi na ambayo naitarget sana. Kikubwa ninachokipata au wepesi ambao mimi huwa naupata huku ni kurecord, lakini pia ni kurelease, pia naweza kurelease kwa wakati ambao mimi nataka, ambao nafasi hiyo sasa imekuwa changamoto kidogo kuipata kwa nyumbani. Naweza nikakaa muda mrefu sana Bongo bila kurelease project yoyote. Sio kwamba mimi mwenyewe napenda, lakini basi tu kuna mitihani tu hapa na pale ambapo pia sometimes inakuwa inanipa ugumu hata kuweza kurelease project.
Aha, kwa hiyo katika hiyo mitihani ambayo umeisema hapo, lakini pia tunaweza kuona ujumbe wako ukiwa umemtumia mshikaji wako ambaye mlikuwa wote Yamoto Band, Bwana Mbosso. Sasa natamani ungegusia kidogo kwamba kitu gani kilikusukuma kwamba siku ile sasa ndo uone kwamba imefika wakati wa wewe kumwandikia ujumbe Mbosso.
Kwa sababu mimi bana Mapitio mengi magumu. Yani hiyo tu niweke wazi, ninapitia mapitio mengi sana magumu ambayo ndio maana huwa sipendi kila kitu changu kukiweka tu hadharani, kila mtu akaona kwamba bwana Enoki bwana, kumbe jamaa anapitia situation hii na hii na hii na hii. Huwa napenda tu kila kitu nipambane nacho mwenyewe, na mara nyingi mtu ambaye nilikuwa na uwezo wa kumuelezea changamoto na kile ambacho anachokipitia ilikuwa ni Mbosso tu mara nyingi, kwa sababu alikuwa yeye ndo kama ndo msiri wangu sasa, kwamba bwana, ndugu yangu hivi napitia hivi, kwa sababu wakati Yamoto Band inaanza kusambaratika, wenzetu wawili wao walikuwa tayari wameshapata watu wa kuwasapoti mapema tu. Na sasa mimi na Mbosso ilikuwa ni kuna mtihani kidogo kupata watu wa kuweza kutusupport. Kwa hiyo mimi nilikuwa na yeye na tulikuwa tuliwahi kuzungumza kauli kama mwanangu, wewe ukifanikiwa wewe basi unisaidie mimi, na mimi nikifanikiwa mimi wa kwanza basi nitakusaidia wewe. Kwa hiyo ikawa hivyo kama bondi na undugu ulikuwa mwingi, kwa sababu sometimes hata kama akisikia mtu ananiongelea vibaya, alikuwa bwana bila bwana, kuna jamaa bwana fanya moja mbili tatu, mimi sijapenda hii kitu bwana, yeye Mbosso bwana, kuna mtu bwana kafanya moja mbili tatu, na mimi sijaridhika na hiki kuhusu wewe, tunafanyaje? Kwa hiyo tulikuwa na watu ambao tumeshibana kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo sasa inapotokea vitu vyangu vinakuwa vigumu na vinazidi kuwa vigumu zaidi, nakosa mtu wa kuweza kumuelezea sasa, kuona nawezaje kupata njia ya kuweza kusaidika, kwa sababu huenda nilikuwa nafikiria huenda nikimuelezea mtu mwingine anaweza akafikiri mimi kama mzigo au akaniona kama mzigo, bwana, jamaa huyu sasa vipi analia sana, anahitaji msaada hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sasa na hivi vitu nishakutana navyo, nikimfuata mtu bwana, da, nahitaji bwana support katika muziki wangu na hiki na hiki na hiki, mtu anaona kama tatizo hivi limekuja hivi, na huyu bwana huyu vipi, wenzie bwana ametoboa yeye umemwacha hivi, huyu ataachana naye bwana huyu wewe. Kwa hiyo unakutana na hivi vitu vingi, lakini sasa nikaona hakuna mtu mwingine ambaye anaweza nikamuelezea hivi vitu na akaweza kunisaidia, na mtu ambaye anaweza akatoa support. Kwa hiyo nikaona sasa kama ndugu yangu ambaye ndio tumaini ambayo pia tulikuwa tuna tumaini moja na lengo moja, tuachane na yote kwamba tuliwahi kukoseana labda kwa namna moja nyingine, maana makosa yanakuja ili mradi tutambuane. Kwamba ndugu yangu kweli, ina maana nikifanya hiki ina maana nitamkosea nikifanya hiki, ina maana sasa unazidi kuimarika.
Hapo hapo. Hapo hapo, kwani kuna kitu chochote ambacho labda ulishai kumkosea Mbosso ambacho unakumbuka na unahisi bado hajakusamehe mpaka leo?
Vipo ambavyo pia niliweza kumkosea kwa sababu mimi nilikuwa naona niko sawa, lakini ili mradi ujue kama ni makosa ni pale mwenzio unapomuona hayuko sawa na iko kitu ambacho anachokifanya. Kwa hiyo nisingeweza kutambua, na maana kama yeye asinge react kwamba bwana hili ulilotenda sasa ni kosa. Kwa hiyo baada ya kugundua sasa nikaona okay, sawa, acha kwanza niweze kukaa kwanza kimya, nione ni namna gani niweze kutumia njia tofauti au njia mbadala ambayo itakaweza kusababisha mimi na ndugu yangu tukaweza kukaa sawa na kila kitu kikasawazika na tukaenda vizuri kabisa.
Una muda gani hujaongea na Mbosso, yani kwamba hata ujumbe labda kuwasiliana na nini, una muda gani?
Tuna muda inafika miezi 5 kama sikosei, minne kama sikosei, minne mitano. Venye hatujawasiliana.
Last conversation zilikuwa ni zipi kati yenu wawili? Mlikuwa mnazungumzia labda kufanya project au ni mambo tu ya familia au labda ndio hiyo mambo ya kuombana msamaha na vitu kama vile?
Ilikuwa ni mambo ya kuombana tu misamaha basi.
Ah, kwa hiyo mkawa mmesameheana.
Kwa tumesameheana, lakini kwa namna moja nyingine nikaona sasa kama bado hili jambo kama lina ukakasi tena ndani yake upande wake, nikaona bado kama halijakaa sawa. So sasa hata wakati naiandika message hii juzi, ile caption kwamba yote kukumbusha yote yale na kwamba kama haya mapito tuliyopo nayo kuna nini na nini na nini, yote ni kwa sababu tu kuona mimi bado naona mimi na ndugu yangu bado hatuko sawa. Sasa ni ana mazumuni kuliweka sawa, hata pindi atakapokaa aone kabisa kwamba ndugu yangu ili jambo amelitoa kutoka moyoni mwake kabisa, kwa sababu niko mbali. Ningekuwa karibu ningesema ngoja niende hata kwake tukazungumze, lakini kwa kulingana na umbali na kutokuwa kuna mawasiliano hata ya kwenye simu zetu kidogo imekuwa sasa kuna utata, ni njia gani nitakayotumia itakayokuwa bora ili mradi pia iweze kuwa sawa.
Kwa hiyo ina maana kama kuna watu ambao labda waliweza kufeel vibaya kwa kile kipindi ambao labda waliyabeba labda hayo matatizo yangu ambayo sasa mimi niliyokuwa tumekosana kwa hizo nyakati, ina maana sasa waone na wao pia wajue kwamba hili jambo kumbe tayari limesha, huyu jamaa akaamua sasa kuliweka wazi na kila kitu kiweze kuwa sawa. Kwa hiyo ina maana hata yeye pia hata watu wake ina maana wataona na kuona, jamaa sasa kila kitu ameshakiweka sawa, sasa tunafanyaje kuhusu yeye? Kwa hiyo ndio maana ya lile jambo kuliweka vile hadharani kwamba sasa mimi sitaki ubaya wa aina yoyote na sina shida ya ubaya wa aina yoyote, na unachohitaji ni kwamba kuweka ukaribu na pia hata support ile ambayo unayohitaji sasa niweze kuipata kutoka kwa ndugu yangu.
Sapoti ambayo unaitamani ENOCK BELLA kutoka kwa Mbosso ni kwamba unataka kuwa inatakiwa ya kimuziki au ya kimaisha binafsi, kwa sababu umesema hapa kwamba tangu Yamoto Band ivunjike hujai kupata furaha wala hujai kufurahia maisha kabisa ya kimuziki. Kwa hiyo unataka sapoti kwa upande gani? Kwa sababu mwanzoni uliniambia kwamba unapitia magumu, lakini pia sasa hivi umesema kwamba unatamani kama muweke sawa, muendelee kufanya mambo yenu.
Support tunayoizungumzia mimi hapa ni nyingi, kwa sababu yeye si rafiki tu na yeye si mshikaji tu. Kama nilivyotangulia kusema, yeye ni ndugu kabisa, ni familia kabisa. Kwa hiyo support ambayo mimi nahitaji ya vitu vingi, maana tumesaidizana vitu vingi, na hiyo ndio support ambayo nilikuwa nahitaji. Tena nilikuwa nahitaji support ya zaidi ya kuhusiana na muziki wangu, lakini pia hata personal life, kwa sababu nimepoteza vitu vingi, nimepoteza vitu vingi na nime waste time kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa na nimepitia situation ambayo ngumu, ambayo kwa mwanamuziki mwingine wa kawaida naweza nikasema kwa challenge ambazo mimi nimepitia au niko nazo, na maana kuna watu ambao wakikutana na challenge kama hii, mimi na imani hata mabro ambao wamewahi kutumia madrugs kufanyaje, mimi na imani kwa sababu ya changamoto kama hizi nilizonazo wakashindwa sasa kuwa uvumilivu, wakapitia haya aliyoyapitia, lakini still bado mimi naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu na swali huku nikiamini kwamba bwana, ona lipo tu tumaini tu, kama sio leo basi huenda ikawa kesho na kila kitu kukaa sawa. Kwa hiyo bado yani na hizo hali ambayo napitia hali tofauti tofauti, alafu inakuwa ni ngumu sana kikawaida kuziweka hadharani hivi, inakuwa kila mtu anaweza kanishangaa kwamba da, ile kumbe ndivyo anavyopitia hivi. So sipendi hivyo vitu, ndio maana hata mwanzoni kwa tunaambia upendi vitu vya private, yani vitu vya public sana, yani huwa sipendi kwa sababu najua machungu yake. Hata wabaya pia wanaweza kapitia wakaona hiyo kama ni fursa sasa kuweza kumwataka au kuweza kumuumiza zaidi ya.
Ah, okay, sawa ENOCK BELLA. Basi sisi tuko pamoja na wewe, lakini pia naamini kwamba hata Watanzania wataweza kuona hii interview na Mbosso pia itamfikia. Nyie bana mabro muwe sawa bwana.
Sawa sawa.
Si ndio?
Kabisa.
Kuna kingine unatamani kukisema?
Mimi namwambia Kikubwa mimi ni muombee ndugu yangu sana maisha marefu na endelee kufanya vizuri, kwa sababu ndio furaha yangu na ndio tumaini lake. Hata yeye pia ilikuwa ni ndoto ambayo pia alikuwa anaiwaza kila siku aweze kufikia hatua aliyofikia leo. Kwa hiyo mimi nimwombee mazuri na kumtakia heri kwa kila anachokifanya, lakini pia sisahau pia kusupport mimi ndugu yake bwana, niko katika station ambayo yenye utata sana. Lakini pia kingine, mashabiki wote ambao walikuwa wanaishabikia Yamoto Band, mashabiki wote ambao wanamshabikia Enock na wasanii wote walikuwa kwenye Yamoto Band waendelee kuendelea kusupport muziki wangu, waendelee kumsupport Enock kwa sababu bado nahitaji sana nafasi yao kwangu ipo kubwa tu na bado nahitaji, maana bila wao hakuna mimi. Kwa hiyo hayo ndio makubwa sana ningependa kuwazungumza.
Okay, sawa ENOCK BELLA, wasalimie bwana Kenya. Tunakutakia kila la heri.
Shukrani sana. Amin.
Okay. Huyo ni ENOCK BELLA akiwa amezungumza machache sana, lakini yakiwa mazito ndani yake kuhusiana tofauti yake yeye na Mbosso, kwamba bana Mbosso bado hajakunjua, yani kwamba waliongea miezi 4 iliyopita nini wakaonekana kama wapo sawa, lakini mshikaji kama bado anakunja. Lakini pia Enock anahitaji support kutoka kwa Mbosso, lakini sio support tu kutoka kwa Mbosso, bado anaendelea kufanya mziki. Kwa hiyo ameomba hata wale waliokuwa mashabiki wa Yamoto Band basi waje tena waanze kumsupport ENOCK BELLA katika mziki wake. Sasa hivi anaishi kule nchini Kenya, lakini anakwambia soko la mziki la kutoboa bado lipo Tanzania, yaani kwamba lipo kwenye muziki wa Bongo Flava. Hii ni PMTV2, jina langu ni Teddy Allen, nyuma ya kamera nipo na Nicky Toes, yeye ndo producer wangu, yeye ndo director wangu. Jamani, usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Andika maoni yako hapo. Unamshauri nini ENOCK BELLA? Unamshauri nini Mbosso juu ya mshikaji wake? Mpaka wakati mwingine, bye bye.